إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu na kipenzi chetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhera basi ipo katika takwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na museme maneno yaliyo mazuri. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, basi yeye atakutengenezeni amali zenu, wayaghfir lakum dhunubakum, lakini pia atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yeyote ambaye atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuogopa, basi kwa hakika huyo amefaulu kufaulu kuliko kukubwa, tena hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado sijakutajieni maudhui ya khutba yetu ya leo. Maudhui ya khutba yetu inasema Uislamu na maendeleo. Uislamu na maendeleo. Ndugu zangu wa Kiislamu, imefika wakati kama kwamba tunapambanua, yani tunaweka mbali baina ya Uislamu na maendeleo. Inafikia hadi yani kama tunaifanya kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kwamba sisi tuishi hapa duniani, tukenda msikitini na kurudi na kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufunga, ifike wakati tufe na tuondoke katika dunia. Lakini kama Waislamu au Uislamu hauhusiki na maendeleo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni fikra potofu ambayo ipo katika nyoyo za wingi wa Waislamu, na ndiyo fikra ambayo inasababisha Waislamu wingi au nchi nyingi za Kiislamu bado zipo nyuma kimaendeleo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiangalia katika historia, kiongozi wa kwanza aliyekuja katika dunia hii ni Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Allah anasema katika Qur'an, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbuka pale aliposema Mola wako kuambia malaika kwamba hakika yangu mimi ninataka kujalia katika ardhi khalifa, kiongozi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunafahamu nini maana ya kiongozi?
Au nini kazi ya kiongozi? Ndugu zangu wa Kiislamu, kiongozi ana kazi mbili kuu. Kazi ya kwanza ni kuwaamrisha na kuwasimamia wale anaowaongoza wafuate kikamilifu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi ya pili ni kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wale anaowaongoza wawe wanapata maendeleo. Tukiwa tunalijua hili na tunaamini kwamba Nabii Adam alikuwa ni nabii na alikuwa yuko chini ya mwongozo wa Kiislamu, hapa tunapata kufahamu kwamba maendeleo hayako mbali na Uislamu, bali Uislamu ndo ulitakiwa uko mbele maendeleo kuliko dini zozote, kwa sababu kiongozi wa kwanza kuja katika dunia alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ilikuwa sisi ndio tunaongoza hii dunia kimaendeleo. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili kwamba Uislamu ni dini ya Allah, tofauti na dini nyingine ambazo zinaanzishwa na watu, unakuta kila siku inafanyiwa mabadiliko, mara toa hichi ongeza hichi. Lakini Uislamu tangia ulipokuja katika dunia hii ulibaki thabit na utabaki kuwa thabiti mpaka itafika siku ya Kiyama. Hakuna aya ambayo itabadilishwa kwamba hii imespire, kwa hiyo tuitoe kutokana na zama tulizofika. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya kuwa Waislamu tuwe tumeendelea zaidi kuliko dini nyingine. Lakini cha ajabu, Waislamu tuko nyuma sana kimaendeleo. Yaani inafika wakati kwamba hii dini si dini ya maendeleo. Tulichobaki ni kwamba sisi tunataja historia tu. Muislamu utamsikia anakwambia mtu wa kwanza kutengeneza ndege alikuwa ni Muislamu. Mtu wa kwanza kuvumbua kitu fulani alikuwa ni Muislamu. Tumebakia katika hali hizo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunafahamu nini maana ya tarehe, nini maana ya historia. Tukiangalia Qur'ani ilivyokuja, pengine robo yake imekuja katika njia ya visa. Lakini nini lengo ya visa vile? Lengo lake ni kwamba sisi tusome, tupate ibra na mazingatio ili tufanyie kazi, na sio kwamba tusimuliwe na tuwasimulie watoto wapate usingizi walale. La, tuangalie jinsi wao walivyofanya mpaka wakayapata maendeleo yale. Walikuwa na nini na sisi tuna kitu gani mpaka tunashindwa kufikia maendeleo yale? Ni kwamba sisi tumejazwa katika nyoyo zetu fikra potofu. Ilipovumbuliwa hii maiki hii ambayo kazi yake ni kupaza sauti ili Waislamu wote waliomo katika msikiti wasikie, Waislamu tunakaa tunajadili, si haramu hii, si bid'a hii. Wakati ukiangalia historia, hao maswahaba na mitume walikuwa wanapanda juu ya majabali na majumba, lengo nini? Ili sauti ienee. Kwa hiyo kumbe lengo la maiki ni kuenea sauti. Lakini sisi Waislamu linapokuja jambo hili tunaanza kujadiliana, si bid'a hii, wakati sisi ndo tulitakiwa kwamba sisi tuvumbue vitu hivi, tusiwe watu wa kuletewa na kutumia, kwa sababu sisi ndo wa mwanzo katika dunia hii, ndo wa mwanzo kuongoza. Kwa hiyo ilitakiwa hivi vitu tuwaletee wao watumie, lakini imekuwa hatuvumbui, na vinapokuja tunaanza kuvipiga vita, mpaka tunakuja kukubaliana kwamba maiki inafaa kutumiwa. Watu tayari wameshavumbua mambo mengine, wameshafika, washavumbua YouTube, dunia mzima wanaona pale. Sisi ndo kwanza tunaijadili maiki. Hii ni kwa sababu Waislamu hatutaki kuifahamu Qur'an. Tumefanya kwamba Uislamu ni dini ya kidarueshi darueshi, mtu atoke msikitini aende kwake ndo basi kamaliza. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusome historia za manabii. Tukianza na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alipewa kazi kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwatoa watu katika kumwabudu Firaun na wamwabudu Mungu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tujiulize, Nabii Musa alitosheka na hili ya kwamba yeye anaenda katika mihraba anawalingania watu, anarudi kulala nyumbani kwake? La, Nabii Musa alianzisha project kubwa, project ambayo ilikuwa ni kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye udhalilifu, kunyanyaswa, na wawe huru waweze kujiamulia wao wenyewe mambo yao.
Hii ilikuwa ni project ya Nabii Musa ambaye ni mcha Mungu kuliko sote, anamjua Allah kuliko sote, lakini hakuishia hapo. Alikuwa anafanya harakati ambao Uislamu utapata maendeleo. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, tukiangalia pamoja na shida zote zilizomkumba katika utoto wake, alitiwa katika kisima, wa ndugu zake kwa damu kabisa walitaka kumuua, lakini alifanya nini? Alikuwa ana mashruu tijari, ana project ya biashara ambayo ile project ile ndio ilisababisha kuwatoa watu wa Sham na ukame. Sham ilikuwa imejaa ukame wa njaa, watu wana shida, wana dhiki. Lakini kutokana na juhudi ya watu ambao wameufahamu Uislamu, Nabii Yusuf aliwatoa katika dhiki ile. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa hali ya kuwa ni yatima. Ikafika wakati pia akampoteza mama yake, kwa maana alizaliwa katika shida juu ya shida. Lakini alibweteka. Alipopewa utume alikuwa kwamba yeye kazi yake ni kulingania watu na kurudi msikitini. La, tangia katika utoto wake historia zinasema alikuwa anafanya nini? Kana yara alghanam, alikuwa anachunga kondoo. Kwa ajili gani? Apate pesa za kuendeleza maisha yake. Alipofika ukubwani wake alikuwa anafanya biashara ili mradi apate pesa za kumwendeleza katika maisha yake. Lakini Waislamu wa leo imekuwa kinyume. Yaani tunasema kwamba ule Uislamu hauhusiani na maendeleo, sisi ni watu wa kwenda msikitini na kurudi tu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu akanifata akanambia, yani kuna shekhe fulani mimi nilikuwa namkubali sana, hatoi khutba katika msikiti isipokuwa mimi nilikuwa namfuata katika msikiti huo, hatangazi muhadhara lakini isipokuwa mimi nilikuwa namfuata katika msikiti ule au uwanja anaotoa muhadhara. Lakini kuanzia leo basi nimemvulia kofia, mimi siwezi kumsikiliza tena shekhe yule. Nilishtuka nikasema labda amemkuta anafanya zinaa au labda anafanya balaa gani. Unajua kwa nini alikataa kumsikiliza? Anasema nimemkuta anafanya biashara. Subhanallah, mnaona hizi fikra? Yani kama wanachukulia kwamba mtu akiwa mtu wa dini, akiwa shekhe, akiwa ustadhi, akiwa imamu, hatakiwi kuingilia katika maisha, akafanya biashara, akafanya harakati ili za kuongeza kipato chake. Lakini si kumlaumu, kwa sababu hizi ni fikra ambapo zipo katika nyoyo zetu Waislamu kwa muda mrefu. Tuna kitu hicho, yani mtu akishakuwa imamu yeye ndo akae msikitini tu, asubiri muda, asome adhana, aswalishe, atoe khutba. Ukimwona katika harakati tayari ameanza kuipa mgongo dini. Hapana, bali huyo ndo ameifata vile dini inavyotakiwa. Tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyopaswa kuabudiwa. Lakini pia Allah mwenyewe anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia, kwa maana lazima utafute nyenzo mbalimbali za kuongeza kipato chako. Muhimu nyenzo hizo ziwe ni za halali na Allah subhanahu wa ta'ala hachukii. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, lengo la khutba hii ni kuamshana ya kwamba tusiwe na fikra potofu kwamba mtu anayeshika dini ni yule anayekaa msikitini na kurudi nyumbani kwake. Haya ndo ambayo yanasababisha Waislamu hadi leo hatuvumbui kitu cha aina yoyote, hatufanyi kitu chochote cha maendeleo. Hata ukimkuta huyo tajiri anatoa sadaka, basi yeye sadaka zake atakwambia ima achangie msikiti au achangie labda kuna madrasa. Lakini ukimwambia labda kuna fulani hapa anataka kusoma, anaenda kusoma mambo ya injinia, mchangie huyu kijana ende akasome, atakwambia huko sitoi. Yani kama kwamba lile jambo ni la haramu. Wakati kijana yule akenda akisoma, baadaye akarudi katika jamii, akawa ananufaisha watu kwa elimu ile, akiwa ni kijana wa Kiislamu, ni fahari na Waislamu wameshapiga hatua. Lakini mafuhumu hiyo iko mbali sana. Yeye ukimwambia achangie msikiti, kujenga msikiti, atachangia. Wakati misikiti ipo mingi inajengwa jirani jirani, muda mwingine inasababisha ugomvi.
Lakini yeye kwa sababu akili yake imeganda pale, huna cha kumweleza. Wakati kama ni sadaqatun jaria, kuna mingi ya kufanya. Sio kwamba lazima jambo liwe la dini moja kwa moja. Hata jambo likiwa la kijamii, umejenga hospitali, Waislamu wananufaika, basi wewe tayari umeshatoa sadaka na una ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yanahitaji kwamba Waislamu wafahamishwe, na insha Allah tupo hapa kwa ajili ya kufahamishana. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha haya ni kwamba Waislamu hatuifahamu Qur'an. Qur'an imeletwa na sisi ndio tunaisoma tokea udogoni mwetu, lakini cha kusikitisha wanaofaidika nayo, ukweli wa kufaidika ni wale ambao wasiokuwa sisi. Ndugu zangu Waislamu, hao tunaowaona wanavumbua mambo mbalimbali, si kwamba wana akili nyingi au kwamba labda wamesoma sana kuliko sisi, ni kwa sababu wao wanaifanyia kazi Qur'an kwa ajili ya maslahi yao. Hawafati nini Allah anataka. Lakini katika Qur'an kuna siri nyingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazieleza, kwa sababu Qur'an ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Sasa wao wanakuwa wanakaa na kuisoma Qur'an na kuichambua, kisha wakafanyia kazi kwa ajili ya maslahi yao ya kidunia. Lau sisi leo tutaacha fikra hizi na kuisoma Qur'an na kuielewa, na tukaacha ile fikra potofu kwamba Uislamu ni dini ya kwenda msikitini na kurudi na kufunga, ifike wakati mtu afe ende peponi, basi na sisi tutapiga hatua zaidi waliopiga wao. Uislamu ni dini ya basharia. Katika Qur'ani imeelezwa biashara, imeelezwa kila kitu. Sasa haiwi kwamba wewe upo sahihi ukusema kwamba mimi sihusiani na maisha, mimi nina mali lakini sichangii kwenye michango ya kijamii ambayo italeta maslahi kijamii. Mfano mkubwa, ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie katika jamii zetu, hakuna hospitali za Kiislamu. Hakuna hospitali za Kiislamu. Leo anaumwa binti ya Kiislamu, anaenda hospitali, anatibiwa na mwanamme, anamshika anapotaka, anamwangalia anapotaka, freshi tu. Na matajiri wa Kiislamu wapo ambao walikuwa wangekaa pamoja, walikuwa wana uwezo wa kuanzisha project ambayo ingeleta makubwa sana kwa Waislamu, lakini hatuna fikra hizi. Tunalalamika pengine watoto wetu wa kike wanaenda mafukweni, wanachanganyika na wanaume. Ni kweli, lakini labda kuna nani mwenye fikra, Allah kamruzuku mali, akasema kwamba mimi nitajitolea, nitajenga au nitaandaa sehemu special, hii ni kwa ajili ya mabinti ya Kiislamu. Hakuna aliyefikiria hivi. Kwa hiyo imekuwa akili zetu zimeganda, kazi yetu kulaumiana. Ndugu wa Kiislamu, haya ni mambo ambayo kila mwenye akili anatakiwa ayafikirie. Uislamu unaruhusu kwenda na wakati. Ulimwengu ulipofika ni lazima watu tubadilike, ila tu tusivunje sheria za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo jambo linawezekana. Ndio maana watu walisimamisha khilafa, kwa sababu walikuwa wanakwenda na nyakati, walikuwa wanajua tupo wakati gani tunatakiwa tufanye nini, na wala hawakuvunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, tunapaswa tuamke. Uislamu hauendeshwi kwa kukaa tu misikitini. Hata hao maswahaba walitoa mali zao, walitoa wakati wao. Bila ya mali Uislamu usingefika hapa.
Kwa hiyo ni lazima watu wajitoe kwa kila hali. Hapo ndipo Uislamu utapiga hatua na tutaondoka katika hii hali ya udhalilifu. Tusiseme kwamba tunasubiri daula ya Kiislamu isimame. Hakuna. Anza wewe kama wewe. Mtu anasema anatamani ifike wakati daula ya Kiislamu isimame, lakini yeye nyumbani kwake tu hawezi kuendesha ule mfumo wa Kiislamu nyumbani kwake. Kwa hiyo hata ikaja hiyo daula ya Kiislamu, haitokusaidia kitu. Ili ikusaidie, basi anza kubadilika wewe kama wewe. Anza kuishi misingi ya Kiislamu katika familia yako. Ndipo hapo hata ikija daula ya Kiislamu itaweza kukusaidia. Na hata hivi sasa kama utaishi hivyo, basi Allah atakusaidia na utaishi katika misingi ya Kiislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki na amali zetu ziepukane na ria. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu.